Inabidi kiwe nini na nini ndio inaonekana huyu mwanamke amenyanyaswa kijinsia.
Tukizungumzia mwanamke kunyanyaswa kijinsia, kuna vitu vingi ikiwemo kubakwa, kudhalilishwa, kutokupewa haki ya kutoa maoni, kutokupewa haki ya kufanya kazi, kufanyiwa vitendo ambavyo iwe hadharani au sio hadharani, vitendo ambavyo vitamfanya ajihisi mnyonge, akose kujiamini, awe na wasiwasi, awe na hofu. Hiyo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Wakati mwingine kuingia kwenye kosa, akili yako ndio inakuwa imekupelekea wewe uingie kwenye hilo kosa. Mpaka mimi nakupiga sijakurupuka, ina maana wewe kuna vitu umefanya ndio mimi nimefanyaje?
Kwa nini unipige? Hakuna njia nyingine mbadala tofauti na kunipiga?
Inategemea umenikosea nini. Mategemezi ya kosa ndio kuna njia nyingine mbadala.
Kwa hivyo unataka kuniambia wewe pia ukikosea nikupige?
Nipige tu.
Unahisi mimi naweza kukupiga?
Eh?
Hapo ndipo unaponinyanyasa, kwa sababu wewe unafanya kitu ambacho ukijua kabisa mimi siwezi kukifanya.
Kwenye kubakwa napitisha tiki moja kwa moja, lakini pia inategemea nani amebakwa, kwa sababu kuna umri wa mtoto ambaye hajajitambua, huyu anakuwa amebakwa. Ukipeleka wewe kesi hii mbele ya hadhara kwamba Gabo amenibaka, unasemaje?
Nacheza mimi jamani.
Jamii inabidi ijiridhishe kiasi gani ili watu wajue kama kweli mimi na hatia ya kubaka wewe?
Kwa mtu ambaye tayari amefikisha umri wa kujitambua juu ya miaka 18, kusema amebakwa na jamii kumsupport moja kwa moja kumsaidia ni kitu kigumu sana, kwa sababu watu wanaamini kwamba mtu akiwa na miaka 18 ana uwezo wa kujiamulia. Kuna watu, kitu ambacho sio kweli.
Kitu ambacho sio kweli. Umri wa miaka 18 tunasema mtoto amekua, na jamii inaamini kwamba tayari huyu anaweza kujiamulia mwenyewe.
Yes.
Wewe unakataa kwamba huyu hawezi kujiamulia mwenyewe.
Yes.
Sasa tunarudi akiwa ameamua mwenyewe,
Kaamua kubakwa.
sio kubakwa, maamuzi tu yoyote, sio kubakwa.
Napoamua mwenyewe kwamba naenda kufanya hichi kitu fulani, ni kwamba nimeamua. Hiyo haiwi nimenyanyaswa kijinsia
Yes. Mwanamke ana power kubwa sana.
sana.
Mwanamke ndo mkono wa dunia. Bila mwanamke tusingeweza kusurvive. Kwenye manyanyaso ya kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia, kwa nini inakuwa upande wa kike zaidi? Yaani mwanamke ndio ananyanyaswa tu. Inaonekana mwanaume hawezi kunyanyaswa. Mimi naweza kukubaka wewe na jamii ikasema nimekubaka, lakini wewe huwezi kunibaka mimi na jamii itakataa, why umenibaka mimi?
Jamii imetengeneza mfumo ambao kuanzia mwanzo imetengeneza mfumo ambao unaaminisha kwamba mwanamke ni kiungo dhaifu, kitu ambacho sio kweli. Mwanamke ni jeshi kubwa imara, yaani ni jeshi ambalo
Tena la mtu mmoja ndani ya wanaume 45.
Dada Mary, hauoni kama nyinyi ndio sosi ya aidha kudharauliwa kwenu ama watu kuwadhalilisha kijinsia? Juzi kulikuwa kumetokea malalamiko ya dada fulani na nikaona michango ya watu wengi kwenye especially kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanasema wanawake tunanyanyasika sana. Niliona kuna video, kuna picha zilikuwa zimesambaa mitandaoni, kuna dada alikuwa amechukua kamera anajirekodi akiwa faragha na mwanaume wake, wakiwa wanafanya vitu vya kiutu uzima.
Alafu zikivuja ndio inakuwa na manyanyaso.
Alafu watu wengi wakawa wanasema tunanyanyasika, especially wadada wamecomment sana, tunanyanyasika, wanawake mnatudharau, mnatuona sisi sijui takataka, Yesu wetu wa mbinguni atatusimamia. Sasa ngoja kwanza, ile simu mbona nimeona ameishika yule dada?
tukizungumzia unyanyasaji wa mitandaoni ni kitu ambacho kinatokea tukiwa hatuoni, yaani kabla ya tukio kutokea mimi na wewe tunakuwa hatupo.
Okay.
Yes. Unasema kamera alikuwa ameshika mwanamke.
Dada yeye ndo ameshika simu, mjomba huyo anafanya shughuli zake tu.
Kuna wakati sisi wanawake kweli, yani huwa tuna push sisi wenyewe. Pengine hata unakutana na mwanaume decent tu ambaye amelelewa katika maadili ya Kiafrika ya Kitanzania na hata akawa anakuheshimu.
Okay.
Jando pori au.
Lakini kwa sababu wewe unataka kwenda na wakati, unataka kujaribu na wewe uonekane mjanja, huwa tunawapush wanaume kufanya vitu vibaya. Wasichana wengi au wanawake wengi wanakosa foundation, msingi kutoka chini, kwamba wewe ni nani, unataka kuwa nani, maisha yako wewe na kizazi chako umepanga nini, kiweje?
Okay.
Kwa sababu mimi sijitambui, Naamini nikirekodi video na wewe tukiwa watupu, sifikiri athari ya baadaye, sifikiri madhara ya kizazi changu ama jamii naenda kuiharibu vipi. Nakuwa naangalia hapa hii pressure ambayo tunaipata.
Tatizo ni elimu.
Hiyo ni namba moja. Tatizo ni elimu, lack of education.
Sawa. Tatizo la pili ni nini?
Tatizo la pili, kutokujitambua.
Kuja kujitambua, sio?
Yes.
Kwa hiyo nataka niungane na wewe kwa maana wewe kama mama una binti mkubwa ambaye tayari huyo binti ana umri wa miaka 18 kiserikali amekuwa mama, ukatoa go ahead aingie kwenye vitu ambavyo havitafundisha jamii, vitaikera jamii. Kwa hiyo wewe kama mama ni una unyanyasaji wa kijinsia.
Sorry, mama anatoa go ahead kwa mtoto aingie kwenye vitu. Kuna mwanamke ambaye anaweza kutoa go ahead mtoto?
Wako wanawake wengi mama,
Hapana.
Wapo, si
wako wanawake wengi.
Nipe mfano ulio hai.
Mimi nikianza kukupa mfano itaonekana nikupe mfano,
sisi hatutaki kuwasema watu.
Yaani nipe mfano, nataka kuelewa.
tutawataja watu hapa itaonekana vibaya.
Hivi unajua mama ni nani? Yaani ukisikia neno mama unaelewa ni kitu gani?
Yeah.
Mama ni mama ni dunia.
Mama ni dunia.
Hakuna mama anayependa mtoto wake aishi.
Dunia hii inaruhusu mtoto aingie kwenye vitu ambavyo kiuhalisia sio vitu sawa sawa.
Pengine huyo mama kuna changamoto ambazo anapitia. Umasikini wa hali, umasikini wa fikra unatupelekea kuwa na jamii ambayo
Kuto kujua sheria sio sababu ya wewe kuvunja sheria. Kwa hiyo sawa, wewe umaskini wako ndio ukubaliane na hivyo vitu.
hiyo ni system. Yaani system ndio inayotupelekea tunapata negativity na positive.
Hapo
Serikali ianze kuchukua hatua katika mifumo ya namna hiyo, kwa wazazi wa namna hiyo.
Atazameme. Sio tu serikali. Yaani sio tu serikali.
Kama kuna sheria za mtu akibakwa, mbakaji ana adhabu ya hivi.
Anayetembea na wanafunzi.
Of course mwanamke akipigwa, kadhalishwa, amefanyiwa huo unyanyasaji wa kijinsia, serikali inachukua hatua hii. Kwa wazazi wa staili hiyo, sheria zao zipo hazipo?
Sheria zipo.
Zipo.
Sheria zipo.
Zipo, zinafanya kazi.
Sheria zinafanya kazi ikiwa taarifa zinafika.
Kwa nini tunaendelea kuona hivi vitu? Mabinti sasa hivi wadogo hawajaolewa, hawajaposwa, wanabeba ujauzito, wanakuwa na watoto na wanarudi nyumbani, na asiyooa bado anasema nakwenda ukweni.
Gabo. Sheria inakwambia miaka 18 mtu anajitambua. Siwezi kumchukua mtu wa miaka 19 ana mimba yake just because yuko nyumbani nikampeleka polisi.
Huruma ya kila mwanadamu ipo pale ambapo anabakwa binti, hasa mabinti ambao form 4 kushuka chini, kila mtu anasikitika kichwa. Darasa la 7, watoto wanyonge wasiojiweza, kila mtu anasikitika kichwa. Tutoke hapo ambapo kila mtu ana huruma napo na ana uwezo wa kusaidia au kuadd kitu. Tuje hapa ambapo watu wanahisi wameelimika, kumbe wanatakataka kichwani. Tuje hapa ambapo watu hawakemei, wanatengeneza taifa la namna gani. Tuje hapa kujadili kwamba how come wewe haukuwahi kupita mapito hayo, unampitisha binti yako. How comes wewe umepita mapito hayo, umeyajua kama yana faida gani na nini, bado unaruhusu binti yako afanye hivyo. Kabla hujataka serikali ikufanyie jambo, wewe umeifanyia nini serikali? Kwa mfano mimi nakataa wewe ukiwa mama una binti ya darasa la 3 kupiga picha kitovu chako kikaonekana, mimi nakataa.
Even mimi nakataa.
Unakataa. Wanaopiga picha.
Mfumo wa maisha
Kwa kila mmoja anafahamu nguvu ya mwanamke.
wana shughuli.
Mwanamke ndio dunia, ndio amelea dunia. Hata ukubwa wa mwanaume ukiuona vipi, ni mfano wa TV na remote. Mwanamke anaweza kuwa mdogo mdogo kama remote, lakini remote ndio ina control. Ukiminya ta, chuma kinazima.
umezima.
Mimi nyumbani kwa mfano, hata nikiwa na furaha vipi, lakini mke wangu kama hayupo sawa, furaha yangu haisambai pale ndani. Ila mimi niwe nimenuna mpaka break ya mwisho, kama yeye yuko happy pale ndani, burudani inaendelea.
Kama kawaida.
Unaweza hata ukaona taifa letu limezidi nuru kwa sababu tunaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo hii haipingiki.
Bwana kidogo kwa mama.
Umeelewa vizuri?
Mama
Elimu, unajua elimu hata kwenye sanaa zetu.
Yeah.
Wana muziki na nini, wakiwa na hivyo vitu, wasitengeneze tu vitu vya kimagharibi watu ili wapende hivyo vitu. Umefahamu? Haiwezekani music video tupo wanawake wakawa wanavaa chupi bwana. Kuna wakati mwingine tupo yes, wanaume wamevaa nguo.
Alafu wanaume wamevaa nguo.